Crazy Rocket now available on PMBet.
Kumekuwa na maswali mengi sana ambayo watu tumekuwa tukijiuliza kulingana na vile vitu ambavyo vinafanyika kwa baadhi ya wachezaji wetu. Tukiangazia baadhi ya mechi na wachezaji siku hizi wanajaribu kubadilisha muundo wao wa mavazi. Kuna ile staili ya wachezaji kukata socks. Yaani unaweza toka kupata bahati ya kuingia kwenye chumba cha kubadilishia mavazi cha timu, ukakuta vipande vya socks vipo vingi tu ambavyo tayari socks ni mpya lakini imekatwa na ishavaliwa, kipande ambacho kingine kilichobaki kimevaliwa. Pengine tumekuwa tunajiuliza hii inamaanisha nini? Kwa nini wachezaji wakate socks hivi? Na kwa nini wanavaa socks nusu? Pengine inamaanisha nini? Lakini pia Mwananchi wametuletea kwa undani, japokuwa wamejaribu kulielezea jambo hili, pia ni miongoni mwa maswali ambayo wao walikuwa wanajiuliza. Na mabadiliko haya ya mavazi kwa wachezaji la soka duniani kote, lakini hili la kutoboa soksi nyuma linaonekana kuwashangaza mashabiki wengi zaidi, ambapo Mwananchi wameweza kusema hivi: hivi karibuni umezuka mtindo wa wachezaji ama mastaa duniani kutoboa ama kuchana soksi kwenye kigimbi cha mguu, hali ambayo imeanza kuzoeleka na kuwa kama kiatu cha kawaida. Kitu cha kawaida. Kwenye ligi kuu ya NBC tunaona baadhi ya wachezaji ambao wana tabia hiyo, kundi kubwa sana kinemo Stephane Aziz Ki kama nitakuwa sijakosea, ni miongoni mwa wachezaji ambao namuona mara nyingi sana akifanya huu mtindo. Lakini pia hata duniani kote tunaweza kuona baadhi ya wachezaji wakifanya tabia hiyo. Kama Ulaya pia tunamuona Bukayo Saka wa Arsenal, yeye ni mtindo wake sana huu wa kuchana hizi socks. Lakini Jude Bellingham wa Real Madrid naye pia tunamuona akiwa na hii tabia ya kuchana soksi na kuivaa vile ikiwa nusu katika kigimbi. Na Jack Grealish pia wa Manchester City naye tunamuonaga ni miongoni mwa wachezaji ambao wana hizi tabia. Tunahisi kwa nini wanafanya hivi vitendo? Pengine labda wanazuia mchubuko wa mavazi na ngozi, ama pengine wanaamini wakiweka space, maana unakuta muda mwingine vinaacha kama nafasi ya mguu na sehemu ya nyama nyama hizi. Pengine sijajua kipi ambacho wanakiwaza, lakini vitu ambavyo vinazidi kubadilisha muonekano wa wachezaji. Swali ni moja tu, hivi kwa mtazamo wako unahisi kwa nini wachezaji wengi sasa hivi duniani wana hii tabia ya kuchana socks ama kuzipunguza socks na kuvaa zikiwa nusu? Dondosha comment yako hapo chini ili zote tufahamu mtazamo wako ni upi na kipi ambacho unaelewaga wewe ukiona kile kitendo kwa wachezaji wanakifanya kama hiko. Hii ni PMTV, lakini kubwa zaidi ni PMBet ambao wanaendelea kukwambia utofauti ni mkubwa. Tembelea website yao www.pmbet.co.tz. Super Sports ni wale wajanja wote wa kubashiri. Cheza sana ili uweze kujivunia point nyingi, ukae katika ubao wa uongozi ama leaderboard, ambapo mwisho wa siku unaingia ndani ya kinyang'anyiro cha kujishindia gari kali aina ya Toyota IST. Lakini sio gari tu bana, mikwanja inazidi kutoka huku, unavuna pesa juu ya pesa, yaani utashinda pesa ambayo utajiwekea mkeka wako. Lakini pia PMBet wanakuambia anakuletea pesa nyingine. Hii ni tofauti na ile ambayo umeiweka kupitia mkeka wako. Ina maana ni wewe tu kucheza sana ili uweze kuingia ndani ya ile leaderboard, ambapo ukiwa juu zaidi mkwanja unazidi kuwa wa juu zaidi. Website ni moja, www.pmbet.co.tz.